Mambo sita kusaidia kutafsiri ndoto ambazo zina mambo ya nyoka ndani yake. Jambo la kwanza, angalia mazingira ambapo nyoka huyo una interact naye. Hiyo itakusaidia kujua mlango wa mashambulizi ya adui iko sehemu gani. Je, mazingira ni shuleni? Je, mazingira ni kanisani? Je, mazingira ni ofisini? Je, mazingira ni nyumbani kwako? Je, mazingira ni chumbani? Je, mazingira ni uwanjani? Mazingira ni yapi? Ukishajua mazingira yanakusaidia kujua mashambulizi ya adui yanatokea kwenye mazingira yapi, shughulika na mazingira haya. Jambo la pili, nishakwambia lazima ucheck matendo ya wahusika. Kuangalia matendo ya nyoka kwenye ndoto hiyo ni wewe ulikuwa unafanya nini? Nyoka huyu alikuwa anafanya nini? Je, alikung'ata? Je, alikutemea mate usoni? Je, alikutemea mate mgongoni? Je, alikuwa anakimbiza? Angalia matendo ambayo nyoka alikuwa anafanya. Je, alikuwa anajaribu kumeza? Je, alikuwa anameza mtu? Angalia matendo haya, yatakupatia kitu fulani unapoendelea mbele. Hili jambo la tatu muhimu sana, angalia eneo ambalo nyoka amelishambulia kwenye mwili wako, kama ni ndoto ambayo ina involve mashambulizi ya adui ya nyoka. Amekung'ata kwa mfano nyoka wapi? Kwenye mkono? Ndio. Mkono upi? Wa kulia au wa kushoto? Je, ni kwenye mguu? Mguu wa kulia au wa kushoto? Je, ni kwenye kisigino au ni kwenye vidole? Je, ameng'ata kidole cha pete? Mimi nakwambia nimeona nyoka anang'ata kidole cha pete hiki hapa cha kushoto, chanda. Lazima ujue hapo nyoka king'ata kidole cha pete hiki chanda na king'ata kidole gumba, maana yake ni tofauti. Lazima ujue ameng'ata sehemu, adui amshambulia sehemu gani? Mate hata paja. Je, amekung'ata kwenye kitovu au ameng'ata kwenye tumbo la uzazi, au ameng'ata kwenye kiuno, au ameng'ata wapi? Lazima ujue. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye kusaidia kudefine au kutafsiri ndoto. Lazima ujue nyoka huyo ameng'ata eneo lipi la mwili wako, kwa sababu kile eneo la mwili wako kuna kitu ina suggest. Je, amekung'ata kwenye kichwa? Lazima ujue. Ni jambo la nne, lazima pia ujue ni aina yupi wa nyoka, ukubwa wake, urefu wake na rangi yake kama inawezekana. Notes, nyoka alikuwa ni mdogo au alikuwa ni mfupi kama kifutu au alikuwa ni mrefu? Alikuwa na rangi ipi? Mungu akitaka kupe ujumbe kwenye eneo hilo pia atahakikisha kwenye ndoto na mnoti. Kwa moja ya vitu ya concentrate kwenye ndoto, utajua alikuwa ni nyoka mkubwa kwenye ndoto, utamuona vizuri. Kwa kama unamkumbuka alikuwa nyoka mkubwa, kwa kina kitu inamaanisha. Kama alikuwa nyoka mdogo, kuna kitu inamaanisha. Kama alikuwa ni mrefu sana, hana mwisho. Kama ni joka, alikuwa a big serpent, a viper, kuna kitu inamaanisha. Rangi ya nyoka pia kuna kitu inamaanisha. Kwa mfano kama rangi ya kijani, hizi rangi nishawaambia zina maana yake. Colors are their meaning. Kama ukisoma maana ya rangi, nenda kwenye episode ya kwanza nikuonyesha maana ya rangi. Kwa mfano ni rangi ya kijani na maana gani? Adui anapambana na ustawi wako. Ni rangi ya dhahabu, maana yake nini? Rangi nyeupe, utakatifu. Kwa lazima ujue mpaka na rangi ya huyo nyoka, ujue what is that. Namba 5, lazima pia uangalie mwisho wa ndoto ulikuwaje ukiwa kwenye ndoto. Hiyo ndoto iliishaje? Ulivyong'atwa na nyoka ulifanyaje? Au nyoka ulikuwa unazungumza naye? Au alitaka kutemea mate akashindwa? Lazima ujue mwisho. What was the end of your episode? Mwisho wa hiyo ndoto ulikuwa je? Lazima ujue mwisho wa hiyo ndoto ulikuwaje. Lazima ujue baada ya kuamka hali yako ilikuwaje. Je, eneo ambalo labda nyoka amekung'ata, umeamka unahisi kuna maumivu. Nimesikia shida mtu mmoja aliota nyoka anamuingia kwenye mwili wake ya mguu. Baada ya akashangaa kwenye paja kuna kitu kinatembea kwenye ile paja lake inaendelea. Fanya movement. Do you feel physical pain? Unaona kuna maumivu kabisa, au unaona kuna eneo ambalo limeng'atwa, umeng'atwa kwenye ndoto alafu umeamka unashangaa pia kuna meno kabisa, alama za meno kung'atwa kabisa kwenye ulimwengu wa kawaida. So you have to defend that. Lazima ujue baada ya kuamka hali yako ilikuwaje muotaji. Je, ulikuwa unahisi maumivu? Ulikuwa na hofu? Ulikuwa na huzuni? Ulikuwa na ushujaa? What was your condition baada ya kuwa umeamka? Naweza kukusaidia namna ya kutafsiri ndoto, lakini pia namna ya kuomba. Nimekwambia mara nyingi ni mashambulizi ya adui, ni vita ya uzaa na vitu vingine kama hivi.